Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Songea ilipokea maagizo kutoka Wizara ya Maji kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Lifakara katika halmashauri ya mji wa Mbinga. Mradi huu umeanza kutekelezwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2020. Mradi huu ulisadifiwa kugharimu shilingi milioni 651 ambapo Wizara ya Maji imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 123 ili kutekeleza mradi. Mradi huu utanufaisha wakazi 3466 katika kijiji cha Lifakara na Uzena. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 70. Mpaka sasa hivi kazi zilizofanyika ni moja, ujenzi wa chanzo imekamilika. Mbili, kuchimba mtaro na kulaza bomba za kusafisha maji umbali wa kilomita 9.5. Na tatu, ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji lita 50,000 katika kijiji cha Lifakara, tanki lile pale tunaloliona. Hata hivyo, mamlaka inakabiliwa na changamoto ya kuchelewa kukamilika kwa mradi kutokana na kutotolewa fedha za utekelezaji kwa wakati kutoka Wizara ya Maji. Katika kutatua changamoto hii, mamlaka imekuwa ikikumbushia maombi ya fedha kutoka Wizara ya Maji ili kumalizia utekelezaji wa mradi huu. Kwa sasa hivi hela inayohitajika ni shilingi milioni 527 kukamilisha huu mradi, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Adregoti John Mangilwe, diwani wa kata ya Mbangamao na ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Lifakara. Nianze tu kwa kukushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na kukupongeza kwa kuitambua kata yetu ya Mbangamao hasa kijiji cha Lifakara. Kikweli changamoto kubwa ambazo ni hizi ambazo mheshimiwa amesoma hapo. Huu mradi kwetu sisi ni kama kipaumbele cha mradi, lakini mradi huu umekamilika kwa maana ya maji kufika hapa toka mwezi wa 6 mwaka jana, na tengi limekamilika toka mwezi wa 10 mwaka jana, na wataalamu wanatuambia tengi hili ili ifanye iwe bora itakiwa ndani ya miezi 3 maji yawe yameingia, na sasa ninakwenda zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo tunahisi likiendelea zaidi itaharibika.
Mimi ni Verena, mimi ni mzee wa hapa Verena Msuwa. Kuchota maji mtoni siwezi. Nilishukuru sana kwa kutuletea maji, na nashukuru kweli, kuchota maji siwezi. Sasa ilipo hapa maji kuniwekea ndani, nitachota tu hii. Nashukuru sana sana, uzidi kutuangazia, mtuletee, mtusambazie maji hapa kijiji. Kijiji cha Lifakara kilikuwa porini, saa hizi kuna kuwepo mjini.
Menda Mlungulu ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Ubeni. Kwa kweli ili kukamilika tengi kule kijijini kwangu, wananchi kwa kweli wana kero sana na mimi, kwa sababu mradi huu nimeufukuzia mwenyewe muda wa miaka 8. Nimeufuatilia, nimeuibua, nimefuatilia mkoani kuhusu ujenzi wa tengi kule. Wananchi wangu kwa kweli wanalalamika sana, kwa sababu kule ni kundi A, huku ni kundi ya B. Sasa sijui mwandishi wa maji nani, waziri wa maji unaliona hili? Kwa sababu mimi mwenyewe niliochakalika miaka 8 toka 2012.
Shukuru sana dadangu Maryprisca mbunge kwa kuja kushirikiana na sisi kushare matatizo na changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu, hasa hii ya kuwatua kina mama ndoa kichwani. Mimi binafsi nimefurahishwa sana na tendo lako la kuja hapa, lakini vile vile kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbinga mjini naomba nichukue nafasi hii kwanza kuelezea kuhusu swala la mradi huu kama ulivyopata taarifa, lakini vile vile katika jimbo langu miradi inayoendeshwa na RUWASA iko mitatu, ukiachia huu wa Ifakara, lakini kuna mradi mwingine huko Myangayanga na mwingine upo Ruaita, yote ina nature kama huu hapa. Kwa hiyo kwa maombi yetu ambayo tunakupa kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha miradi hii inakamilika, tunakupa jukumu la kubeba mzigo huu wa miradi hiyo mitatu kwa upande wa jimbo la Mbinga mjini. Mimi nakushukuru sana na ninaomba ufikishe shukrani zetu kwenye serikali yetu sikifu ambayo imetusaidia kupata mafungo haya ya awali, fedha za awali kwa ajili ya kuanza kujenga hii miradi, lakini vile vile tukuombe sana ili sasa kufikia ile falsafa ya kuwatua kina mama ndoo kichwani, miradi hii mitatu ikikamilika, na mimi nitakuwa na amani kwa wapiga kura wangu.
Tumekuja kwa lengo la kutoa matumaini. Miradi hii tutakwenda kuikamilisha. Sehemu ya ukamilishaji itakuwa ni ndani ya kipindi hiki kabla tujafunga mwaka wa fedha wa serikali kwa maana ya mwezi wa 6, na eneo lingine na kazi nyingine tutazifanya kwenye mwaka ujao wa fedha ambao unaanza mwezi wa 7. Tunafanya hivyo kwa sababu Fedha ambazo tunazipata wizarani tunazigawa katika mikoa yote ya Tanzania kwa miradi ya maji kama hii, kuhakikisha kwenye miji maji yanapatikana bombani, lakini vile vile maeneo kama haya ya huku pembezoni mwa miji tunapenda maji yote tupate maji bombani. Serikali imeazimia kuona kwamba wakina mama kubeba ndoo kichwani ibaki kuwa historia. Kwa hiyo tunafanya kazi hizi kwa moyo mmoja kabisa, tukiamini nia njema ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inakwenda kukamilika kabla ya mwaka 2025 kama ilani ya chama tawala inavyosema, sisi tutakuwa tumeshafikia. Kwa hiyo mageuzi ni makubwa baba yangu. Tuna mwaka mmoja toka tumeunda chombo kitakachoenda kutatua hii kero ambayo wewe umeihangaikia kwa miaka mingi. Ninachoweza kukuambia, nimeshaongea. Ndani ya mwaka huu wa fedha kabla hujaisha, tutahakikisha tunaleta fedha kwa mafungu, kwa awamu, ili mradi huu ukamilike. Mimi kesho narudi Dodoma. Nikifika tu pale, kazi ya kwanza mezani ni pamoja na hii ya Lifakara, ili kuweza kuona huu mradi unakamilika. Tunafanya haya yote ni mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia anataka kuona wakina mama sasa hivi tubaki nyumbani tutunze ndoa zetu. Ndio maana nimesema wakina baba, hiyo tafakari yenu endeleeni nayo vizuri. Tukikamilisha huu mradi pamoja na kuwa na vituo vya kuchotea maji, tuwasogezee wakina mama huduma hii nyumbani ili mambo yakaendelee kuwa salama. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nakwambia tulia, tunaenda kufanyia kazi mapema iwezekanavyo.